Ni wapagani. And you are saying, "I will preach to them, they will change." If you don't change them, they will change you. And be very careful unaenda kule na nguvu gani. Have you ever wanted to change something then na kuchange? Kungojelea Mungu ni vizuri. Siwe kuna mtu anabarikiwa hapa. Mnaweza pigia Yesu mikono tu leo. Wakati mwingine tunaikalaka na mke wangu, tunaangalia ushuhuda sana. Sha namwambia acha mbele niseme hatari. Tulikuwa naye Ngong Road, tukakutana na dada umoya. Ule dada akatuambia, "Pastor, niliolewa na mwanaume ako na kila kitu, ananipa kila kitu, lakini sijawahi enjoy furaha ya hiyo unyumba." Hadi huyo dada alifikia kiwango akakimbia huyo mwanaume, but alikuwa na magari, alikuwa na kila kitu. Sasa if I ask you, wewe unatafuta nini? Kila dada sasa, niolewe na mwanaume tu tajiri, ako na magari. Waya uyasema Mungu adelivre mkono yake, mkono yake funguliwe, utapata gari, hautakosa kofi. Utapata pesa, utazikula na mangumi. Utapata nyumba, utaikula na teke. Mungu akupee kitu ambacho kinakufaa, kitu ambacho hakitakulilisha machozi. Saidia watu wako.
Amen.
Wakati niliuliza ule dada, unatamani kurudia kwa ule mwanaume? Akasema, "Pastor, sitamani." Namwambia ile magari, ile pesa unaacha? Akasema naacha. Haleluya! Yote huko naomba leo, mwambie Yesu nitangulie.
Amen.
Vingine vinakuchunga kule mbele na makucha imefunguka, vingine vinakuchunga vinywa vimefunguka, vinakusubiria ukifika vikupasue, vikumeze, kwa sababu Yesu haiko ndani. Haleluya!
Amen.
Kuna ushuhuda wa kijana moja nilisikia kutoka Burundi. Huyu kijana alikuwa katika maisha ya umasikini, na wakati aliona mambo yanakataa, akasema endei mambo ya Waframason. Kweli alipata pesa, alifanyikiwa akapata pesa, lakini walimwambia every day you need to eat only 20 eggs. Akiwa na hiyo pesa, walimpatia condition asikule nyama, asikule chakula ambayo ilipigwa kwa juu, every day aishi kwa mayai tu. Let me tell you something. Mambo yote unataka dunia na mambo yake yote yatapita. Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele.
Amen. Amen.
Ukiana anasema alifika wakati per day walikuwa namwambia you need to spend 5 million. 5 million every day akule 20 eggs tena spend 5 million. Ile 5 million hata kunywa ako kitu, hata kula ako kitu. In that 5 million anaweza kamata mtumishi, anakamata baba, anakamata, ananikamata, anatubeba kuzile 5 star hotel, anakwambia eat whatever you want, kula yote unataka, 5 million iishe, but asikule kitu. Alispend time every day ile pesa, na nakwambia hawezi saidia mama yake, hawezi saidia ndugu yake, but mie nikimuomba even 1 million anaweza nipa. Kwa shetani hakuna faida, yote ni machozi.
Yote yenye haitoke kwa Yesu ni bure. Yesu ni yote.
Amen.
Nalalamika hapa nikiwa kwenye microphone, kwenye mtandao, nikisema yote yenye Yesu akupatie itakumaliza.
Amen. True. Kweli.
Ngojelea Mungu. Haleluya. Ngojelea Mungu.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu iko na sauti mzuri. Yeye Papa David. Si ana sauti mzuri?
Sana.
Kuna wengine waimbaji for now they are international. You know them as an international singer. Hawana mafuta ako nayo.
Yes.
Hawana upako ako nayo.
Yeah.
Hawana sauti yako nayo.
Amen. True.
But because hawakungojelea, walivuka mipaka, shetani atawaambia I will make you international. Akingojelea Mungu, siku ingine kumufika kwetakuwa audience.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu niko naona Mungu anamkamata mkono, anamkokota hivi, kunaonekana vizuizo mbele yake, panamtilia vizuizo akwale hivi anguke, lakini naona mkono ilikuwa na mkamata iko na nguvu ya kumkokota mbele. Akingojelea Mungu, mutamshangaa masiku inakuya.
Amen.
Wakati ingine najiulizaka, shinjo tunaombaka vibaya ama ni je? Nikiangalia Church Ministry midnight wanaomba every time rekatararababababa rebosheteterebobobo, but unaangalia mtu anatoka from nowhere. Jana ulikuwa namjua iko anacheza kabumbu hapo. Mungu anaweza kila kitu. Bazamanga, me too, I want to be a pastor. Hakuna baba wa kiroho, mtu anajipatia title yeye peke. Anaanza ubiri. Kuna mtoto wangu mwa kiroho alikiaka niona akaniambia, "Papa, I want to open a church. You remember?" Nikamwambia, unataka fungula kanisa. Will you be able to carry vita yote itakuinukia? Namwambia your level ikaa kwanza chini ufunzwe. Namwambia nani atakuwa nalipa ile church? I have someone is a friend of mine, iko na kazi akipo. Namwambia kazi ikiisha, sit down. Haleluya. Sit down, ngojelea Mungu. Watumishi wengine anatokaka from nowhere, unakuta miujiza zanaanza fanya kusego. Mungu anaweza fanya yote. Mtu anakuya miujiza, sema for me to prophesy for you, I need $10. Kuna video alinitumia mchungaji prophet anasema prophecy $10, if you want prophecy $10. Dada moya anakuya na $80, wanamwambia eneza eneza, if not I am not going to prophesy for you. Hatu prophesying like because we are prophet. We prophesy because God says do that. If he don't give you anything, usiseme kitu ili upendeze watu. Usidanganye kwa jina la Mungu. Ukidanganya utabeba shida za ule mtu. If you prophesy what is not from the Lord, you are prophesying. Inawezekana huyo mtu ni muasi, Mungu anataka ule mtu atubu, atengeneze. Uko unamwambia God will lift you, God will bless you, God will do this. Hey, tubu.
Amen. Amen.
Haleluya. Wengine Mungu anahitaji watubu ili wabariki. Wengine Yesu anahitaji.